Disclaimer. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kama kawaida kwa ajili ya kupeana update mbalimbali, mafunzo mbalimbali kuhusiana na masuala ya michongo ya kutengeneza pesa mtandaoni. Mimi ni mjasiriamali katika masuala ya uwekezaji wa mitandaoni ambao kama hivi huwa nawekeza katika platform mbalimbali ambazo hizo platform mbalimbali ambazo nakuwa natumia kuweka pesa zangu na kuweza kunizalishia pesa, basi huwa nazishare hapa mbele yenu nyinyi wadau, hasa wale ambao wengine pia ambao wanataka kutengeneza njia ya kujiingizia pesa kupitia njia ya mtandao, basi wanaweza wakajumuika na mimi kwa kuweza kuingia katika michongo hii na kuweza kuchukua linki au kuwasiliana na mimi moja kwa moja niweze kuwapa linki ili waweze nao kushiriki katika biashara hizi. Tukumbuke kwamba mimi sio mtaalamu wa masuala ya kifedha, kwamba mafunzo haya ambayo ninatoa katika hii channel ni kwa ajili tu ya elimu ambayo ninafundisha na kushare knowledge ya vile vitu ambavyo mimi ninavifanya katika maisha yangu ambavyo vinaniingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Sasa wewe kama sio subscriber kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video ambayo ninapost kwenye hii channel, na tayari kama wewe ni subscriber, haya mafunzo ambayo ninafundisha kwenye hii channel yanaleta maarifa yote kwenye ufahamu wako, basi usisahau kulike na kucomment. Sasa hapa leo ninataka kutoa mrejesho au kutoa update kuhusiana na hii platform ambayo niliposti juzi inaitwa Web3 GPT. Nikasema hii ni long term project ambayo inatuwezesha, inafanya kazi yake kubwa ni kufanya arbitrage trading kwenye exchange mbalimbali na kuweza kukuletea wewe faida, na hii inatumia teknolojia ya artificial intelligence, manake ni robot hizi ambazo zinakuwa zimetengenezwa na akili bandia, zimesukwa na kupewa algorithm ambazo zinakuwa zina uwezo wa kwenda kwenye exchange moja kununua kwa bei ya chini na kurudi kwenye exchange nyingine kwa spidi ya haraka na kuweza kuuza na kuweza kukuletea faida. Kwa hiyo hii ni teknolojia, hii ni mapinduzi ya teknolojia ya viwanda, hasa teknolojia ya mifumo ya blockchain. Hivyo ndio maana tunaona mambo kama haya yanatokea. Wewe umekaa tu unaweka pesa yako kwenye mfumo na mwisho wa siku unaweza kuingiza faida na kuingiza pesa bila stress yoyote. Hizi tunaziita ni smart work, maana kwamba unafanya wewe kazi smartly, umeona eh? Bila kuchafuka, bila kuhangaika juani, ni wewe pamoja na simu yako na kompyuta yako unatengeneza pesa ukiwa uko nyumbani. Sasa hapa leo ninaenda kuwaonyesha mrejesho ambao nimeupata. Kama nilivyoeleza hapa juzi, nilikuwa nimewekeza kwenye huu mfumo wakati naanza kabisa, nilianza na dola 200, alafu baadaye nikaongeza dola 300, kwa mwisho wa siku nikawa na jumla ya mtaji wa dola 500. Sasa hapa kama unavyoona tayari total balance hapa inasoma dola 616.6418, na hapa ukiangalia kwenye current account kuna dola 116.6418. Kwa hiyo hapa inamaanisha nini? Hapa inachomaanisha kwamba hii dola 116.6418 hii ni faida ambayo imeingizwa toka nimeanza kufanya arbitrage trading kwenye huu mfumo na ambayo nina uwezo wa kuitoa mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo nina uwezo wa kuitoa na sijafikisha hata mwezi, nadhani hata siku wiki mbili hazijafika kikamilifu. Kwa hiyo nikibofya withdraw cash hapa utaona salio ambalo linakaa pale kwa ajili ya kutolewa. Kama unavyoona hilo ndio salio ambalo linataka kutoa, lakini lengo langu si kutoa leo, bali ni kuwaonyesha mrejesho wa faida ambazo napata kutokana na mtaji huu ambao nimeuwekeza kwenye huu mfumo. Na wewe pia kama unapenda kutumia njia kama hii ya kuwekeza na kuweza kutengeneza pesa kama mimi, basi unaweza ukanifollow mimi, unaweza ukanifuata mimi, unaweza ukanitafuta mimi, na unaweza mimi ndo nikawa role model wako wa kuweza kunifuata, na pia unaweza ukaniuliza kwa kunipigia simu kwamba bwana, wewe unafanyaje? Je, hii mifumo unaijuaje namna gani na mambo yanakuwa vipi? Ndio maana ninaweka hapa namba zangu za simu. Sasa hapa nikija sehemu hii ya kuquantify, ambako hapa ndiko sehemu ya kufanya trade, kama unavyoona hapa tayari trade zangu za siku ya leo tayari nishafanya.
Trade zangu za siku ya leo tayari zishafanyika zote hapa. Umeona eh? Ndo maana hapa unaona ili bango limetoa kwamba the number of quantization time has been exhausted, kwamba kwa maana kwamba kwa siku ya leo tayari nimeshafanya trade zangu na mapato tayari nimeshaingiza. Kama unavyoweza kuangalia hapa chini, unaweza kupata rekodi za trade ambazo zimefanyika siku ya leo, ambayo leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kama unavyoona hapa, hii ilikuwa ni trade ya pili baada ya kufanyika trade ya kwanza ambayo ilianza hii hapa. Nilivyo quantify mara ya kwanza nikaweza kupata faida ya dola 6.5, na hivyo nilivyo quantify mara ya pili nikaweza kupata faida ya dola 5. Kwa hiyo una quantify mara ya kwanza, unasubiri dakika 5, baada ya hapo una refresh page, unakuja ku quantify tena, unakuwa unamaliza trade kwa siku hiyo. Kwa hiyo hapo tayari unaona ukipiga mahesabu hii hapa total profit ambayo imeingizwa hapa, bila shaka unaona ni dola ngapi? Ni dola 11.5. Kwa hiyo hii ni kwa mtu mwenye mtaji wa dola 500, basi ana uwezo wa kuweza kujiingizia kipato cha dola 100, dola 11.5 kila siku. Na hapa hii ni kwa siku ya leo, ukiangalia hata jana pia vile vile, ukija hapa ukishuka tarehe 28 nadhani utaweza kuona hapa rekodi zangu tarehe 28 ndo kama hivyo unaona eh? Ukijumlisha hizo utakuja kupata faida ni ile ile ambayo ninaingiza kila siku constant kabisa. Hii ilikuwa tarehe 28, ukiangalia tarehe 27 the same thing, kitu ni kile kile. Ukiangalia tarehe 26 the same thing, kitu ni kile kile. Kwa hiyo huu ni mfumo madhubuti ambao wameuweka wenye fixed return ambayo ina range katika range hii hapa. Soko likiwa chini sana unaweza ukapata 2.2, lakini soko likiwa vizuri na mfumo wao jinsi walivyoutengeneza, basi unaweza kupata asilimia 2.3 kila siku kutokana na mtaji wako ambao umeuweka. Kwa hiyo hapa unaweza ukaangalia jinsi tunavyoenda hapa. Hizi ni record za trade ambazo zinafanyika, na kama nilivyoambia, huu mfumo unafanya arbitrage trading. Kwa mfano hapa kwa siku ya leo tu katika hizi trade ambazo zimefanyika siku ya leo, bila shaka utaweza kuona hapa kwamba inakupa taarifa kwamba ili trade token ya Ethereum USDT, sawa, wa mtaji wa dola 500 ambao ulinunua katika exchange ya Huobi, ulinunua hiyo Ethereum kwenye exchange ya Huobi wakati Ethereum iko katika bei hiyo hapo, na ikauza katika exchange ya Binance wakati Ethereum ambako Ethereum ilikuwa inauzwa katika bei hiyo hapo. Kwa hiyo ilienda kwa buy low ikasell high hapo, na kama unavyoona ukaweza kuingiza faida ya dola hiyo hapo. Na pia kadhalika hata hapa kwenye hii transaction ya yetu ya kwanza tunakuja kuona kwamba ilinunua katika exchange ya Bitget na ikaenda kuuza katika exchange ya Bybit token ya EOS ambako ikaweza kuniletea faida. Kwa hiyo hii ndio arbitrage inayofanywa na Web3 GPT ambayo inatumia teknolojia ya artificial intelligence. Umeona eh? Kwa hiyo ukipiga hapa pia unaweza ukapata taarifa kuhusiana na jinsi mfumo huu unavyofanya kazi. Ukija hapa kwenye info, ukipiga info utaweza kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mfumo na kadhalika. Kwa hiyo hii ndio update ambayo nimependa kuwaonyesha ndugu zangu wale ambao wanapenda kutengeneza pesa mtandaoni, basi mfahamu hiko, na kama unavyoona hapo today earnings nimepata dola 11.5, yesterday earnings pia ni hivyo hivyo. Hii hapa ni commission, commission zao ni ndogo tu, wana level mbili za referral, level ya kwanza asilimia 3, level ya pili asilimia 2 bila shaka. Umeona eh? Kwa hiyo na hii ndio total revenue, mapato yote ambayo nimeyapata toka nimeanza kufanya kazi kwenye mfumo, na jumla ya salio ambayo iliyokuwepo sasa hivi kwa ajili ambayo ninaweza kulitoa basi ni dola 116. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujisajili kujiunga kwenye mfumo na waweze kutengeneza pesa kama ninavyotengeneza mimi mtandaoni, basi linki iko chini ya video description. Hakikisha unabofya hiyo linki, unasajili akaunti yako na unaweza kulichaji akaunti yako. Na pia nawasikitikia wale ambao wamefungua akaunti lakini bado hawajaweka kitu, wanasikilizia kwamba je, imeondoka au bado ipo. Tukumbuke kwamba niliwaambia hii ni long term project, kwa hiyo bado itaendelea kuwepo, na hii ni platform, lakini hii ni kampuni ambao wako real kabisa kama nilivyoelezea kwenye video za nyuma. Kama hujaangalia video za nyuma, hakikisha unaangalia hizo video za nyuma ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mfumo jinsi ulivyo, kwamba huku pia wewe ukiwa ni networker una uwezo wa kufundisha watu na ukashawishi watu wakaweza kuingia kwenye Web3 GPT, basi unaweza ukapewa kipaumbele cha kuweza kuajiriwa kabisa kwenye mfumo ukawa mfanyakazi rasmi mwenye kuwakilisha hii kampuni. Tukumbuke hii kampuni iko UK, ipo UK, ipo UK, na unaweza ukaisearch hapo, jina la kampuni ni Web3 GPT Unicorn AI UK. Web3 GPT Unicorn AI UK imesajiliwa kila kitu.
Haina tatizo lolote. Kwa hiyo nawashauri wale ambao wanataka kujiunga, link iko chini ya video description, na pia unaweza ukanipigia hapo kwa namba zangu za simu kama kutakuwa kuna tatizo lolote. Na sio lazima uwe na Binance, kwa sababu huku tunawekeza katika mfumo wa cryptocurrency. Kwa hiyo unaweza ukawa na Binance au ukawa na Trust Wallet pia haina tatizo. Cha msingi angalia unaweka katika network gani, na katika network utakayotumia kuweka ndio network utakayotumia kupokelea pesa zako. Kwa hiyo kama utadeposit pesa zako kupitia network ya USDT BEP20, basi hakikisha hata huku kwenye withdraw cash utaweka address yako ya USDT BEP20 ambayo itakuwa ni receiving address ambayo utakapokuwa unatoa kwenye mfumo basi moja kwa moja itaingia kwenye Trust Wallet yako au kwenye exchange Binance yako au exchange yoyote ambayo ina support hiyo network. Kwa hiyo nadhani hapo nimeeleweka, na watakia siku njema. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili nao wengine waweze kupata mafundisho haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni mimi host wenu Crypto Educator, nawatakia siku njema.